Yaa Salaam TV.
Leo tuko kituo cha 12. Sawa sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu' mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn walahunna ar-rubu' mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn wa in kana rajulun yurathu kalala aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma sudus fa in kanu akthara min dhalik fahum shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn ghayra mudarrin wasiyatan min Allahi wallahu alimun hakim. Leo katika Suratu Nisai inaendelea tena aya kuelezea ufafanuzi wa mirathi. Nazungumza leo ni suala la mke au mume, anarithi vipi mke au mume. Mwenyezi Mungu asema walakum, na mna nyinyi waume, nisfu ma taraka azwajukum, nusu ya alichokiacha walichokiacha wake zenu. Mna nyinyi waume nisfu, nusu, ma taraka azwajukum, ambacho wamekiacha wake zenu, nyinyi mtapata nusu waume. Ndio imefahamika eh? Ameacha mke wako amekufa, mume upo, wewe katika mali, katika tarika yake aliyoiacha utarithishwa nusu, utachukua ya mali, lakini utapewa nusu in lam yakun lahunna walad, wakitokuwa na hawa wake zenu, wakitokuwa na watoto. Ikiwa yule mke hakuzaa, sawa sawa, minkum au min ghairikum, hakuzaa na nyinyi au na asiyekuwa na nyinyi. Pengine hukuzaa naye wewe, lakini alipokuja alikuwa na mtoto wake. Huyo mtoto wake akiwa yupo, wewe hurithi tena nusu, utaambiwa hukumu yako mbele utarithi ngapi. Fa in kana lahunna walad, wakiwa wana wao hawa wake zenu, wakiwa wana wao wake zenu, waladun watoto, falakum rubu, mna nyinyi waume robo, mimma tarakna, katika ambacho wamekiacha wale wake zenu. Nadhani iko wazi hiyo, iko wazi kabisa. Ikiwa yule mke aliyekufa uliokuwa uko naye ana mtoto, wewe utapata robo. Ikiwa hana mtoto utapata nusu. Sawa, hiyo iko vizuri, hiyo haina tabu. Kazi ni hiyo kutangulia, eh? Kutangulia. Wenyewe wanawake hawataki watangulie. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, onaje mke wangu Bibi Aisha ukifa, nikakuosha, nikakutia sandani, alafu asema Bibi Aisha, alafu kwa mke mwingine. Ngoja bwana, mimi habari nyingine bwana.
Kumbe ulikuwa na tabu toka zamani.
Tabu bwana, mama zetu hawana tabu. Yeye atamueleza habari ya kwamba mimi nitakufanyia mambo mema mwenyewe, nikuzike mwenyewe, sio nitakuwa peponi moja kwa moja hivi. Asa kisha uwe mtu mwingine siku. Wenyewe wataka. Sasa sema mtapata nyinyi robo min ba'di wasiyati, lakini baada ya wasia yusina biha, ambao kuwa wamehusia wale yule mke au daini au deni, kama tulivyozungumza jana kwamba wasia ni kitu cha kwanza cha kutizama kabla ya kugaiwa mirathi, lakini wasia wenyewe utatizama uwe na sifa. Sifa ya kwanza, la wasiyata liwarithi. Turudia sana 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 ili watu wajue. Hadithi yasema hapana kumuhusia anayerithi. Maana nyinyi mkapenda nyinyi mna taabu kama nini? Mke ana fungu lake kumwandikia na za ziada. Kifa mimi hapa, hii nyumba hii yako wewe, na usia hapa.
Ukiniletea mimi nasema kwanza hii haimo, hii tutaigawa hii. La wasiyata liwarithi, warithi mrithi haandikiwi wasia. Tuelewane jamani, eh? Kwa hiyo mtoto sijui mama kama yupo hajaliziwi kitu kingine. Jingine, wasia watakiwa usizidi 1/3, usizidi thuluthi ya mali. Nadhani tumefahamiana, eh? Alafu nyingine, au daini au deni. Pia mirathi itagaiwa baada ya kutolewa madeni. Kama imetolewa madeni huna kitu, basi hakuna mirathi tena. Sasa siku hizi wenyewe wanachuoni wamezidisha na kwenda hija, wametia katika madeni. Alikwenda hija huyu tajiri mkubwa namna hii, alikwenda hija? Hakwenda hija, basi tutatoa
Akahijiwe.
tutatoa tumtolea hela zatolewa kwanza tukamhijia. Wengine wafanya hivyo, eh? Tena kumsaidia yule marehemu, hakuhiji maskini na alikuwa kumbe ni tajiri mkubwa, ni vizuri akahijiwe kabisa yule, tunampunguzia mazito. Wa ulhika bilwaladi fi dhalika waladu libni bilijma'i, eh? Na anakutanishwa mtoto, yani pale asema akiwa ana mtoto sawa sawa, basi waladu libni pia anakutanishwa naye, mjukuu wa mtoto wa kiume, mjukuu wa kiume wa mtoto wa kiume pia anaitwa walad. Tulisema jana, eh? Waladu libni, waladu libni, mtoto wa mtoto wa mjukuu wa mtoto wa kiume, mjukuu wa mtoto wa kiume. Usiulize mbona mjukuu wa mtoto wa kike hayupo. Yule naye ataingia kwenye upande huo huko. Eh? Wababie huko, huku tuachie sisi hapa.
Ana upande wake.
Ana upande wake naye utafika naye watoto wake watakuwamo. Acheni kufanya Uislamu kila kitu imepanga kwa mipango mizuri kabisa.
Sasa katika hiyo hija
Eh?
aliyokwenda kumhijia alikuwa hajakwenda kuhiji, alikuwa na uwezo wa kwenda kuhiji, sio utajiri wewe, lakini uwezo alikuwa nao na mali anayekwenda kumhijia lazima awe katika familia au mtu mwingine.
Alikuwa nao yoyote tu, bora ahijiwe tu, tusitende tena ugumu tena, yoyote tu apewe hela akahiji, yoyote tu. Tunaendelea. Wala hunna, na wanawake wale wake wale waliolewa nazo. Hapa tulisema wanaume, wanawaume, pale tunasema wala kum, mna nyinyi waume, tulisema hivyo, si ndio? Mlioa. Sasa hii wala hunna, wana wale wake, wale wake wale azaujati, wanawake, taaddadna au la, walikuwa wengi, walihisabika au hawakuhisabika. Sasa kuna kuhisabika maana yake ni mmoja, wawili au watatu au wanne, ndo taaddadna, walihisabika au la, au hawakuhisabika. Wana wao, yani utarithi wao nini? Arrubu, watarithi robo, mimma taraktum, katika ambacho mmekiacha nyinyi waume mkifa. Illam yakun lakum walad, illam yakun lakum waladun, mkitokuwa sawa mna nyinyi waume watoto, minhunna, katika yule wale katika wake, au min ghairihinna, au kwa mke mwingine. Maana ima yule mtoto awe ni wa mke yule au wa mke mwingine. Mke ukifa wewe uliomwacha huko nyuma atarithi nini? Robo. Ima ni mmoja au ni wawili au ni watatu au ni wanne, robo ile ile watashirikiana, ile ile robo watashirikiana. Sio kila mtu apewe robo yake. Robo ile ikitolewa, ikiwa una watoto, ikiwa mume wake alikuwa na watoto, ikiwa hana watoto ataeleza huko mbele. Hapa ikiwa hana watoto atapata robo, maana kifungu kubwa lile robo. Fa in kana lakum waladun, ikiwa mna nyinyi watoto, ikiwa mna nyinyi watoto, nyinyi waume ambao kwa mmekufa, anayerithi ni mwanamke, si ndio? Falahunna, wala wale wake, athumunu, watapata thumuni 1/8, mimma taraktum, katika mlichokiacha nyinyi waume. Pia iko wazi hiyo. Mume atapata nusu ikiwa hana mtoto, au atatapata robo.
Mke atapata robo au atapata thumun, 1/8. Kama tulivyosema, hii imefanywa kwamba yule mke apewa thumuni, lakini sana pesa za watoto wake tunafaika nazo.
Ana fungu kubwa la watoto na watoto wa kiume hao.
Ana fungu kubwa la watoto lolote, watoto wa kiume wote wampelekea majina yote, tutampelekea mama yao, au sio?
Ni hela tupu hizo. Na watoto wa kiume ndio
Watoto wa kiume ndio mafala haya.
mafala mama yao.
Min baadi wasiyatin tusuna biha, baada ya wasia ambao kuwa wamehusia wale, au daini au baada ya deni, ndio watakiwa werevu, ndio wa waladu libni fi dhalika kalwaladi, mjukuu wa mtoto wa kiume katika hilo ni kama vile waladi, kama vile mtoto. Yani akiwa ana mjukuu wa kiume, mjukuu wa mtoto wa kiume anahesabiwa kama ni mtoto, anahesabiwa au yuko katika daraja ya mtoto katika mirathi. Ambaye anaye mtoto, mtoto wake alikufa, lakini aliacha mtoto, basi atarithi.
Na akiwa wa kike vipi? Huyo mtoto akiwa wa kike, huyo mjukuu
Akiwa kike, mjukuu wa kike harithi.
eh?
Waladi ni mtoto wa watoto wa kiume tu.
Akasema huyo bwana aliyekufa kaacha mjukuu wa kike, amewacha wa kiume, huyo wa kike hapo
Wasema mtoto wa kike au wa kiume anarithi. Waladi ni mtoto wa kike au wa kiume, mtoto wa kike au wa kiume wa mjukuu. Muhimu ni wa mjukuu wa kiume basi. Ni mjukuu lakini wa mtoto wa kiume basi.
Ni mali ya familia hiyo, ni mali ya familia.
Hiyo itakuwa anaingia mtoto ima wa kike, mjukuu ima wa kike au wa kiume, lakini anayetokana na mtoto wa kiume. Sawa sawa, Ijmaan, kwa mapatano ya wanazuoni wote iko hivyo. Haya, hukumu nyingine inaelezwa, wa in kana rajulu yurathu kalala. Hiyo ni habari nyingine. Akiwa mtu mwanamume, lakini akiwa mtu mwanamume, shika hapo, yurathu kalala, anayerithiwa ni kalala. Kalala ni upi? La walada lahu wala walad. Hana baba wala hana mtoto. La walida lahu, la walida lahu, hana baba wala walad, wala hana mtoto, aitwa kalala.
Ana
Hana baba wala hana mtoto,
akiwa na mama.
hana baba wala hana mtoto. Walid ni baba, sio mama. Hana mama, aitwa kalala katika sheria ya dini. Huyo au imraatun, au mke, turathu kalala, huyo mke naye anayerithiwa hali ya kuwa ni kalala, naye pia naye hana baba wala mtoto. Falikuli wahidi minhuma sudus, ana kila mmoja katika wale wanaorithi wale atapata sudus mimma tarak.
Baada kabisa. Kuna kidogo tu.
Miruka.
Walahu akhun au ukhtun.
Oh, walahu akhun au ukhtun, na ana yule mwenye kurithiwa yule amekuwa ni kalala, ana akhun au ukhtun, ana ndugu wa kiume au ndugu wa kike, min ummi, anayetokana na mama. Waqala Ibn Abbas wa ghairihi, falikulli wahidi minhuma sudus, ana kila mmoja katika wale wawili akhun au ukhtun, wana nini? Asudus mimma tarak, sudus katika ile katika mali iliyoachwa. Manake huyu amekufa hana mtoto hana wazazi. Ile walad manake hana baba hana mama, walad hana baba hana mama. Hapa alishakili baba, lakini inaonekana hata mama pia, kwa sababu hawezi kuwa na mama alafu asipate kitu. Hana baba hana mama hana mtoto, lakini ana nini? Ndugu wa kike au ndugu wa kiume, hawa watapata sudus ya mali. Mali nyingine itakayobaki inatizama ile hali yenyewe ilivyo.
Sheikh, hana ndugu wa kike wala wa kiume, hapo inakuwa
Ikiwa
hana ndugu wa kike wala wa kiume, yaani hana baba hana mama, lakini hana hata ndugu wa kike wala wa kiume.
kwa kifupi, hana watu wa fardhi wale ambao kuwa wanahukumiwa wapewe fungu lao, ili inahama inakuwa inaitwa mirathi dhawil arham, mirathi ya ndugu.
Naam, naam.
Watapewa wajomba hapo tena, watanufaika hapo wale watu ambao walikuwa hawarithi kabisa, lakini watu wa karibu watapewa mirathi yao. Iko mirathi hiyo na inarithishwa na vitabu vyake vipo. Na aliulizwa siku moja Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi kumuuliza Habib al-Badawi, kamuuliza mbele ya Habib Umar bin Sumait, kama wajua tena Kumchallenge.
Kumchallenge. Challenge atoe vimbwanga,
Basi Habib al-Badawi akamwambia, swali lako zuri, lakini mimi nitakujibu kesho, Tufanyia kazi.
tutalifanyia kazi.
Siku ya asubuhi swala alfajiri alipokuja akaja na kitabu kizima cha beti, lakini kuelezea mirathu dhawil arham, mirathi ya wale ndugu. Basi alichoka yule bwana, akatizama yule Sheikh Abdul Bakari akasema, kitabu hiki itabidi nifundishe, maana sielewi chochote hapa. Habib Umar akasema, wewe hamwezi wewe nini? Habib al-Badawi alikuwa ni maarufu sana, anakuja sana Tanga sana, na akija lazima muoneshe jumbe, lazima muoneshe Mwambie Ayubu, lazima aone kina Sheikh Salman, alikuwa ndio watu wake hao, lazima wapitie. Said Hussein Hashim anasema alikuwa hawamalizi kitabu. Sheikh akisomesha kitabu anakiacha mwisho kule, akakuja maliziwa. Akija Habib Ali, wale walimu wanasomeshwa. Lakini wakati huo sisi wakati huo watatu labda tu kwenye alifu be huko tena, hao walimu hao wa mbele mbele hao waliopata bahati hiyo kuwasomeshwa nao
Kwa hiyo ustadhi, hayo mazungumzo wanazungumza au mashekhe wa mikoa waliopewa mikoa wanayo hayo,
yapi
si hayo mirathi hayo wanayo.
hao mashekhe wa mikoa BAKWATA si uko vizuri, uko vizuri hao.
Eh, eh, asante.
BAKWATA si ndio wanaotengeneza maneno
Usinichongee mimi. Fa in kanu akthara min dhalika, wakiwa wale ndugu wa kike na wa kiume kutokana na mama, wakiwa wako wengi kuliko nini? Min dhalika, kuliko hawa, ai min wahidi, kutoka kuliko mmoja, sio mmoja, wako zaidi. Sawa sawa. Sipati kusema akhun au ukhtun, maana yake ndugu wa kiume mmoja au ndugu wa kike mmoja. Wakiwa wako wengi itakuwa vipi? Akthar min dhalik, ndio watu hapo Fahum shuraka fi thuluth, wao watashirikiana katika ile thuluthi moja. Sawa sawa Shirikiana katika thuluth. Fahum shuraka fi thuluth yastawi fihi dhakaruhum wa unthahum. Hapa mke wao na mume wao itakuwa ni sawa sawa. Hapa ni nusu kwa nusu. Hapa kwenye hali hii sio tena ni dhakari mithlu hadhi, haiko. Yani sio sehemu zote ni dhakari, sio sehemu zote jamani. Mwadanganywa bure mkaambiwa ni sehemu zote wanawake bwana, lazima iwe. Ikitokea hivi, ikitokea kwamba mtu hana baba hana mama, mirathi imekwenda kwa ndugu, ndugu wako wa kike na wa kiume, basi wale watashirikiana, mke na mume watakuwa sawa kwa sawa huko, ikitokea hivyo pasu kwa pasu.
Pasu kwa pasu.
Lakini hapa kwenye baba kaacha watoto, mke na kiume, hapa patakuwa ni dhakari mithlu unthayaini. Sawa sawa? Maanake huyu lazima amlee yule ndugu yake wa kike, Atapewa kijinusu chake kile, alafu njoo ukae kwangu, nitakuhudumia kwenye chakula, kwenye malazi, kwenye mavazi, kila kitu nitakupa mimi.
Hadiriki hadiriki huyu ana kiwaye ende
Saidi
Hataki kuja huko.
akakae kwa kakie.
Hataki. Sasa hiyo si sheria, sheria tunazungumza sheria sisi. Habari ya simenti tena tuweza sisi. Hataki tu mtu atakuwa shauri zake.
hataki, amwogopa wifi.
jaribu
Wacha wifi bwana. Wifi ana haki yake na yule ana haki yake jamani. Kila mtu ana haki yake.
ya habari ya la walida lahu katika vitabu vya mirathi ni kwamba hana baba tu,
Ndio ameandika
hana baba, lakini mama anaye, mama ana fungu lake vile vile.
mama anaye. Mala yake ni kidogo tu fungu lake.
Mamake atapata ile fungu lake
Sio kubwa. Ndio hana la malaki la walida, hana baba tu.
atapata mama, lakini hawa ndugu mama mmoja nao watarithi vile vile.
Lakini mama yupo. Sawa sawa. Hapo tuliposema Asema wa in kana rajulun yurathu kalala, huu ni sifa ya kwamba huyu mtu amekufa anayerithiwa lakini hana baba, la walida lahu, hana baba tu, mama naye, wala walad, wala hana mtoto. Walad ni mtoto wa kike na wa kiume, lakini walid imeshakili hivyo baba, mshakili baba.
Onyesha atawazuia. Ingawaje ndani huko asema maneno mengi kalala kwamba pia hana baba wala mama wala hana mtoto, azunguka maneno mengi yote kalala.
Asema maneno mengi. Wasema ikhtalafa an-nas, wametofautiana wanachuoni katika hilo. Maana kalala, faqala jumhur lughawina annahu al-mayt alladhi la walad lahu wala walid, wa qila alladhi la walada lahu faqat, hana mtoto tu lakini baba naye. Qila alladhi la walad lahu faqat, ni yule ambaye mtu ambaye kuwa hana mtoto tu aitwa kalala, wa huwa man la yarithu abu wala um.
Ni kama tasa.
Mama kama tasa hakuzaa. Wa ala hadhihi al-aqwali kulliha falkalalatu waqi'atun ala al-mayt. Kalala hutokea katika maiti. Kuna watu ambao wanakufa hawana watoto, ndio wazungumza wengi tu wasema hawana watoto. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo wakiwa hana watoto, mirathi yao iko hapa, imeelezwa hiyo. Hii fani hii Habiba nani katika maswahaba ilikuwa mwenyewe Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Wanasema kuna mwanamke mmoja alimfuata akamwambia, mimi bwana, kuna mtu mmoja kanidhulumu kwa hakimu mmoja. Kakudhulumu vipi? So, yani 10,000 tu, 10,000 tu.
Alafu jamaa amechukua hela chungu mzima.
Alafu watu wengine hela nyingine kwa watu wengine bwana. Akamwambia, labda nyinyi katika mirathi yenu kuna ndugu watatu wa kiume, kuna sijui baba mmoja, kuna nini, na labda huyu bwana akaacha mirathi kiasi fulani, ndio akawa una shilingi 10,000. Aje wewe akili hiyo. Kumpata mtoto sio kumpigia mahesabu ya juu kwa juu unaongea.
Calculation kali. Calculation kali.
Huyo akili yake nyingine.
Ikawa ndivyo hivyo.
Ikawa ndio hivyo hivyo, ndio hivyo, basi akuonea hiyo. Sasa watu wako hivyo bwana. Akili ziko siku hizo, akili ziko hadhi. Siku hizi ukiambia jambo unaweza kuleta kwanza.
Twendeni Mwembeni.
Hamna kitu bwana. Tunakwenda mimbadi
Hiyo uliotoa Sayyidina Ali ukachukua gari. Hiyo Sayyidina Ali hiyo ukachukua gari usiku.
Ala, yale jamaa. Wanazo siku hizi wale. Asema hapa min baadhi wasiyati yusa biha daudaini, baada ya wasia kama kawaida ambao kwa amehusia yule maiti au daini au baada ya deni, ghaira mudharin, si mwenye kudhuru, hali ya kuwa si mwenye kudhuru. Halu min dhamiri usi, yule atakaye yule mwenye anaamrisha Mwenyezi Mungu, ghaira mudkhili, yani asiyekuwa ni mwenye kudhuru. Ghaira mudharin, hali ya kuwa si mwenye kudhuru. Yani hii zote hii ni mirathi, kama utaona huku nyuma imeanza yusikum, anawaamrisha Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anawaamrisha ghaira mudharin, Mwenyezi Mungu si mwenye kudhuru akitoa mambo kama haya. Hayatoi ile amdhuru huyu, amdhuru amnufaishe huyu, sio maana yake. Umeelewa? Ndio maana yake.
Na alafu inaonekana Said ni kwamba kama watu hawakufuata maneno ya Mungu, watu wengi baraka wanaikosa.
Ndio hivyo.
Au makafiri.
Zagaiwa hela alafu wakuta watu wote watafuta hela ya kula waiona.
Makafiri pia wameingia ukafirini.
Na hizi zina sheria nyingi. Mtu kwa mfano ameritadi wala bila dhalika, hatumrithi wala harithi naye kwetu. Karitadi leo katika Uislamu, basi hayumo katika mirathi yetu, hatumpi mirathi yetu, na yeye akifa pia hatuna shughuli naye.
Tunasemea hapa kwenye kwamba kwenye mahakamani.
Hataki kuwa katoka katika imani.
Akitoka katika Uislamu, mkataa mirathi kutoka katika Uislamu. Maana hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ghaira mudkhili, nasema ghaira mudkhili dharar, si ndio? Si ndio? Ghaira mudkhili dharar, yani hali ya kuwa si mwenye kutia madhara ala alwaratha, juu ya mwenye kurithi, bi an yusia bi akthara min thuluth, kwa kuhusia zaidi ya thuluth. Hii azungumzia yule mwenye kuhusia min baadhi wasiyati yusa biha au daini ghaira mudharin, baada ya kuhusia, baada ya wasia ambao kwa amehusia sawa sawa, au baada ya deni. Lakini nasema ghaira mudharin, yule mwenye kuhusia asiyekuwa ni mwenye kutia madhara ala alwaratha, juu ya wenye kurithi. Madhara yenyewe ni yapi? Bi an yusia bi akthara min thuluth, kwa kuhusia zaidi ya thuluthi moja. Asihusie zaidi ya thuluthi moja. Akihusia zaidi ya thuluthi maana yake anatia madhara katika mirathi yetu sisi. Ndio hata kumaliza mali yote. Hadha tafsiri idkhali dharar. Hiyo ndio sura ya kutia madhara katika mirathi. Wayubtilu ma zada ala thuluthi in lam yujzihi alwaratha, na kinabatilika kile ambacho kwa kimezidishwa katika juu ya thuluth. Mtu amehusia zaidi ya moja ya tatu, sawa sawa, hii kinabatilika kilichozidi, illa yujizuhu alwaratha, kama hawakukipitisha wale mawarithi. Mara nyingine warithi waweza kuwa ni watu wazuri. So jamani, kama akasema hivyo, haya, hata kama ni zaidi ya moja ya tatu, haya mpeni, wakipitisha sio mbaya, sawa sawa, lakini kwa ridhaa, lakini si vizuri, unaleta madhara katika mirathi yetu.
Kwa ridhaa.
Wenyewe tupo hapo, ampa mtu mwingine wa mbali, ampa pesa nyingi. Wasiyatan min Allah, Yani anawahusia nyinyi, anawaamrisha nyinyi hali ya kuwa ni wasia unaotokana na Mwenyezi Mungu. Ndio masdaru muakidin liusikum wasiyata min Allah. Anawahusia nyinyi wasia unaotokana na Mwenyezi Mungu. Wallahu alimun hakim. Na Mwenyezi Mungu wallahu alimun halim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno bima dabbarahu li khalqi, kwa yale ambalo kwa amewapangia viumbe vyake.
Alimun halim.
Man lahu faraid, ambaye ana mafungu ya kurithi. Mwenyezi Mungu amewapangia, ni mjuzi wa kutazama kwamba huyu ana haki ya kupata robo, huyu ana haki ya kupata nusu, huyu ana haki ya kupata thumuni. Mwenyezi Mungu yeye ndio alimu, ndio mjuzi mno. Sasa ukipanga wewe iwe nusu kwa nusu, lazima iwe hivyo. Wewe una ujuzi gani? Una ujuzi zaidi ya Mwenyezi Mungu? Tizama haya mambo aliyopanga ni Mungu mwenyewe. Kwa nini unashindana na Mungu? Alafu ni hakimu, halimu. Mwenyezi Mungu ni mpole. Kwa nini ni mpole? Bitaakhiri al-uqubati amman khalafahu. Mwenyezi Mungu kwa kuchelewesha mateso, kuchelewesha kumwadhibu yule ambaye kuwa ampinga Mwenyezi Mungu. Wale wanaompinga Mwenyezi Mungu ilikuwa pale pale waangamizwe. So, twende mahakamani, hatutaki sheria ya Mungu. Ilikuwa raha yake pale pale, lakini ni halimu Mwenyezi Mungu, ni mpole mno. Manake acheleweshe ile adhabu, si watakuja kwani lini? Si watakuja kesho tu, kwa kuna ni siku nyingi hivyo kwani?
Ikiwa warithi ni wanawake na wanaume, hawataki kwenda kwa shekhe wala hawataki kwenda mahakamani, bwana tugaweni pasu kwa pasu.
Wao watumia hukumu gani?
Hukumu za mtaani,
Wao watumia akili zao
Hapa watumia akili,
akili zao, yani mambo ya mtaani kwamba kuna hela hapa
au watumie mambo haya ya mirathi.
yani ya mirathi, labda wako watano wanaume, watano wanawake, kuna hela hii tugaweni nusu kwa nusu, kila mmoja apate sawa.
twagaiwe, kila mtu apate hela.
Maridhiana hivyo. Au
Kwa maridhiano, sio kwa
Kwa maridhiano, yani makubaliana wote yani.
ndio alimu. Wallahu alimu, lakini utakuja gombana huko baadaye. Mwenyezi Mungu ni alimu bima dabbarahu li khalqihi. Wanavyosema wanachuoni kwamba hii mirathi imeletwa kukiwa na ugomvi. Hizi aya zimeshushwa itakapokuwa kuna haja sasa ya watu kurithiwa, sasa ndio itatafutiwa shekhe abe. Lakini kama mtaelewana, jana nilisema kama mtaelewana Mali hizi walizokuja, mimi nina pesa zangu, alhamdulillah, gawaneni nyinyi, mimi si wewe basi mimi simo.
Mimi simo kwenye
Yaa Salaam TV.